Felista Njoki na mwenzake Joyce Wamboi ni waathiriwa wa hivi punde wa majambazi walio na umaarufu wa kutoweka kwa pikipiki.
Huyu mwenye kuendesha dusi pikipiki alikuwa anataki mimi, na huyu mwenye alibebwa alikuwa na bunduki ndio aliataki hiyo mwingine.
Kijana ni kunitega, alinitega nikaanguka chini. Sasa akafuruta kibeti na akaenda nayo. Akafyatua risasi moja hapo nyuma kwa duka na ingine karibu na pale mimi nilianguka.
Katika kanda hii iliyonaswa na kamera za siri CCTV, watu wawili wanaonekana wakitoroka na kutoweka kwa kutumia pikipiki.
Tukiangalia kwa CCTV walikuwa wanatufuata kutoka kwa bank.
Inaaminika kuwa wawili hao walitoroka baada ya kuwaibia Felista na Joyce takriban shilingi 600,000.
Kusuka hapa, mi nikaingia huko kwa duka kulipa deni nilikuwa naye. Nikisimama kwa duka hivi ndio nilisikia mtu anakuja ananipiga hapa, anatoa hiyo bagi yangu.
Nikasikia Joyce anapiga duru. Nikasikia akisema imeenda, imeenda, wameenda na pesa yangu yote.
Felista na mwenzake Joyce ni wanachama wa kundi moja la wanawake maarufu Merry-Go-Round, na muda mchache tu kabla ya kuwasili manyumbani mwao walikuwa wametoa viwango tofauti vya pesa katika benki.
Mambo ya pikipiki inatakiwa ifanyiwe bidii na serikali, ndio hii pikipiki iwe imejulikana. Wakati mtu anafanyiwa kitu kama hiyo, hata wakati ya kuchukua namba ya pikipiki akili inapotea.
Maafisa wa polisi tayari wamemtia mbaroni mshukiwa mmoja na uchunguzi unaendelea. Ben Kerera, K24, Wikendi.